Watekeleze hamtaki. Watu wamejenga madanguro Dar es Salaam, wakati serikali inapambana na mapambano ya ukimwi. Hili lazima nilizungumze wazi kabisa. Wakati serikali inapambana kwamba maambukizi ya ukimwi yawe zero, saizi kuna watu wanaumizwa kwa madanguro ambayo yamejengwa kwenye maeneo tunayoishi. Madiwani wanajua, wabunge wanajua, polisi wanajua, watendaji wanajua. Hali ni mbaya. Sasa tufike mahala, sheria za mipango miji ziko wazi. Hivi inaruhusu vipi mtu anakuja anajenga vifremu vina mlango mbele na nyuma na kitanda katikati na vinaona na wanaacha? Kibali cha ujenzi nani alitoa? Hebu tufike mahala tufanye maamuzi magumu. Serikali hii imekaa miaka yote tunazungumza habari ya uwanja wa Fisi, tutavunja, tutavunja, miaka inaenda hatuvunji. Twende tukafanye kitu bali bora tujenge hata chuo cha ufundi, tukawafidia wale watu tujenge chuo cha ufundi, lakini hatufanyi. Ukienda leo Mwananyamala makumbusho wazi kabisa pembeni ya ofisi ya mtendaji wa kata, ukienda Msasani hivyo hivyo, polisi wanajua, watendaji wanajua, na watu wanapita huko wanakusanya ushuru. Lazima tufike mahala tuseme sasa hii biashara should come to an end.
Na huduma tunawapelekea.
Na huduma tunawapelekea. Anapita sijui mtu wa vitu vingine vilikuwa vya ajabu. Anapita mtu wa maendeleo sijui ustawi wa jamii anagawa kondom. Yaani watu waendelee kufanya kwenye yale mazingira kweli? Bora tukapeleke kondom kwenye guest house. Tunapeleka kondom kwenye madanguro ya wazi kabisa na anafahamika. Afisa mipango miji yuko wapi? Azimio la kikao. Nenda kaangalie lile eneo kama linastahili kuishi binadamu. Kama listahili kuishi binadamu, leta proposal hapa tukavunje. Tumeondoka kwenye hilo eneo. Shukuru, nilitangulia tu kusema mkasaidie kututafutia diwani wetu. Basi diwani wa kata ya Kawe Mheshimiwa Muta Rwakatare. Basi niwashukuru kwa kuendelea watu wa vyombo vya habari kutuunga mkono kwenye halmashauri yetu ya Kinondoni kwa kutangaza taarifa zetu. Niwashukuru waheshimiwa madiwani kwa michango, maoni na ushauri wenu. Niwashukuru watendaji. Msione tunawagasi, lakini lengo letu tunataka tusukume mambo yaweze kwenda. Niwashukuru wadau kutoka vyombo mbalimbali ambao mmeendelea kuwa na sisi, mnasikia tunavyochangia hoja, changamoto zetu, na ninyi mtusaidie kupitia njia zenu kusukuma mambo ili yaweze kwenda. Baada ya maelezo hayo, naomba nitamke baraza letu limefungwa.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.